Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa, nyinyi mtakubali tupangwe na watu kwa mahoteli na maofisi, eh? Munawaambiaje? Ati munawaambiaje? Hawajasikia, munawaambiaje? Wasikie, munawaambiaje? Mumekataa kupangwa? Ndio tumekuja hapa kuwauliza ndugu zetu watu wa Meru. Safari hii tunasema tunatengeneza serikali ambayo itashughulikia mwananchi wa kawaida. Safari hii tunapanga kazi na ajira ya vijana, tunapanga biashara ya mama mboga na bodaboda, tunapanga biashara ya mtu wa kawaida, na tunapanga kilimo, ndio kila mkulima apate nafuu, awe ni mkulima wa miraa ama mkulima wa chai ama mkulima wa kahawa ama mtu wa maziwa, aweze kupata pesa aweke kwa mfuko. Tuondoe umaskini, tutengeneze Kenya ya usawa. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, sawa? Mimi nataka niwaambie wale ambao wanahusika, bodaboda ni biashara halali. Bodaboda ni wafanyibiashara kama wafanyibiashara wengine. Na mimi nataka niseme hivi, hauwezi kusema wahalifu ni watu wa bodaboda. Kuna wakora ambao wako kwa maofisi, kuna wakora ambao wako kila mahali. Jukumu la polisi ni kupambana na wakora na wahalifu, wawachane na wafanyibiashara wa halali. Tunaelewana jameni? And we want to say the boda boda industry that brings a billion shillings every day and provides livelihoods for 1.4 million households in Kenya should never be criminalized by anybody. We are asking those who want to criminalize the boda boda sector that this is a sector that is an economic driver. 1.4 million homes and households benefit from boda boda industry. Boda boda industry produces a billion shillings every day. You cannot in your rightful mind say the boda industry is a criminal industry. It is not, and we will not accept, because it feeds many families in the Republic of Kenya. The fight against criminals should not be targeted only at the boda boda sector. We want all criminals dealt with, and we want all criminals dealt with within the presence of the law. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa... Tumekubaliana? Mimi nataka nirudie, niwaambie wale ambao wanataka kuhangaisha ndugu zetu wa bodaboda kwamba bodaboda ni biashara halali, na wale wote ambao ni wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wa KEMSA na sehemu zingine wanashughulikiwa. Bodaboda wawachwe wafanye biashara yao kama wafanyabiashara halali. Tumekubaliana jameni? Watu wa Meru tumekubaliana? Mimi nataka niseme vile vile, niwashukuru watu wa Meru na niwashukuru viongozi wa taifa letu la Kenya ambao wamekataa kupangwa, wamekataa vitisho, wamekataa kununuliwa. Na mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, hiyo vitisho yenu na hiyo pesa yenu ati mnataka kununua watu wetu, mtaambulia patupu, kwa sababu Wakenya wamechanuka na wanajua wanachotafuta. Tuko pamoja jameni? Iko mtu ya kununuliwa hapa na pesa? Iko mtu ya kutishwa? Iko mtu ya kuuziwa uoga? Sisi tunawaambia wenzetu, wakati mnapangana na vyeo na mamlaka.
Sisi tunapangana na hawa wananchi na ajira yao na kazi yao na kilimo yao, tuwe na Kenya ya usawa ambayo kila Mkenya anajivunia. Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru. Mimi nataka niwaulize, jameni, mtatupatia gavana wa UDA? Mtatupatia gavana wa UDA? Mtatupatia seneta wa UDA? Huyu Mithika Linturi anatosha ama hatoshi? Anatosha kuwa gavana ama hatoshi? Na huyu ndugu yetu Mheshimiwa Kathuri Murungi anatosha kuwa seneta ama hatoshi? Sisi tumekuja kuwauliza kama watu wa Kenya Kwanza ya kwamba tunataka kutembea na Meru na tunataka tutembee na nyinyi katika kubadilisha Meru, kuweka msingi mpya, vijana wapate ajira, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, tuzalishe kilimo, kila mkulima aweke pesa kwa mfuko, vijana wetu wapate ajira, kina mama mboga na bodaboda wawe na pesa ya kuendesha biashara yao. Tutengeneza Kenya ambayo kila Mkenya atajivunia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, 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 pamoja. Basi kabla sijamaliza, tumekuja hapa kwenu mara nyingi jameni, lakini pale mbele hatukukuwa na candidate wa chama wa mambo ya governor. Leo tuko na candidate wa UDA. Tulijaribu kumshawishi ndugu yetu Kiraitu Murungi aungane na sisi, lakini aliuziwa uoga na akanunua uoga. Na mimi nataka niwaambie, sisi sasa tumejipanga na huyu muungwana anaitwa Mithika Linturi na huyu muungwana anaitwa Kathuri Murungi na wabunge wetu na wale wengine wote. Mimi nawauliza jameni, watu wa hapa Maua, tumekubaliana? Tumekubaliana? Si mnajua tumeungana na chama ya ANC na chama ya Ford Kenya ili tutengeneze Kenya ambayo inaunganisha taifa lote. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Watu wa Maua hamjambo? Hebu niona ishara. Mumeamua? Mumeamua? Mimi niko na mambo mawili tu. Jambo la kwanza, haya, mimi niko na mambo mawili. Jambo la kwanza, mimi nataka niulize hawa wa kuzimia, mnanisikia kabisa? Hawa jamaa wa kuzimia walipokuja hapa walileta fertilizer, walileta fertilizer. Mimi nasikia kwa miaka 5 hawakuwa wanaleta mbegu na nini. Imefika wakati wa kura ati wanaleta mbegu hapa wagawe kwa wananchi wa Meru. Jameni, hiyo ni mbegu ya kura ama ni mbegu ya kuonga watu? Hiyo ni ya kuonga. Nyinyi ni wa kununuliwa na mbegu. Wachana na hawa jamaa, ghasia kabisa. Jambo la pili, mnakubali uoga? Hawa magavana ambao mnaona kule walitoa faili usiku, wakaambia Kiraitu, kama haukuji upande huu faili yako imetoka.
Jamaa akababaika akaruka. Yeye anastahili hapa kwa Wameru, vocabulary ya uoga iko, uoga iko kwa vocabulary ya Wameru. Haya, tumeamua ni Kenya Kwanza. Asanteni.
Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Mheshimiwa Mithika Linturi.
Haya, harambee! Harambee! Antu betu mugeni, mwi tayari? Mwi tayari? Ibakuna bakuwa twi tayari. Sasa tumekuja hapa siku ya leo ili Wakenya wote wajue ya kwamba sisi wa Meru tumeamua na tumejipanga, na pale tunaelekea kwa kiti cha urais ni William Samoei Ruto. Ukweli ama kweli? Tumekubaliana, tumekubaliana. Ya pili, tunataka kutangaza hadharani na wazi mchana ya kwamba sisi tumekubaliana na tumeongea ya kwamba sisi wote, kura za gavana, kura ya seneta, kura ya wabunge, kura ya wa MCA, tunachagua watu wa UDA. Kweli ama uongo? Wangapi wanasema hivyo? Tafadhali tuone. Ya mwisho nataka kusema, sisi nataka kushukuru, tuko na watu wengi hapa, tuko na watu wanaomba kiti cha MCA, tuko na Mheshimiwa Kadhoni hapo, tuko na Mheshimiwa Modhuri hapa, tuko na chairman hapa, tuko na sitting MCAs Kimathi hapa, pigiwe makofi. Tuko na Modhuri mwenye MCA wa hii town, tuko na Mheshimiwa Medhoka Mocheke kutoka kule Akacho. Nani mwingine tumebakisha? Na hata pia kuna women rep, kuna women rep anaitwa Engineer Eden ambaye anataka kiti cha women rep hapa. Ako pande gani? Ako huku. Na sasa antu betu thikeria niturane, thikeria niturekane orware mbere seneta aria ya weka thuri itondende uboria ruare kuri muntu umwe twairitie ku akauga anunkere naona Meru na bakwenda wota ni Azimio na no orarea Kiraitu araboria eta Azimio araboria kutwamwira we twanunkere bwea na twi sawasawa, tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Sawa. Asante sana.
Haya, tuko na muungwana ambaye anaitwa Moronge, Gadhore Moronge, ambaye anasimama seneta wa UDA hapa Meru.
Haya, watu wetu, mimi nataka kuambia sisi tukiwa wa Meru tumeamua rais wetu ni William Samoei Ruto, si ndio? Hebu kura ya Ruto nione, kura ya Sora, kura ya Sora, kura ya Sora nione. Asante sana. Tena niwashukuru wa Meru na niwaambie sisi, mimi na Mithika Linturi tumekubali tutachukua hatamu ya kulinda Wameru katika kiti ya gavana Bwana Captain, na mimi nimeamua nitachukua kiti ya seneta, na kwa hivyo mtatunga mkono. Hebu nione kama mtatunga mkono. Alafu ya mwisho, tumeambiwa na gavana wetu ya kwamba lazima tukubali Raila, tupende tusipende, lazima tukubali kitendawili. Nataka kumwambia namna hii, Bwana Kiraitu, usilazimishe Wameru kwenda kwa Azimio ambayo imezimika. Sisi Wameru tuko na akili na sisi tutaenda kwa William Ruto, na Wameru wameamua. Wewe kana Azimio yako, sisi tuko na William Samoei Ruto. Kura ya Ruto.
Asante.
Asante sana, asante sana.
Niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro kutoka kule Murang'a. Maua oye! Maua oye! Meru County oye! Mugeni,
Ningeuliza kwa heshima, hizi bado ziko hapa, tupeleke chini. Na pia aspirants watapewa nafasi, tutulie. Aspirants pia watajumuishwa katika program. Harambee! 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 UDA! Watu wa Maua, ningeuliza peleka chini tafadhali. Watu wa Maua na watu wa Meru County, nimeona nyinyi ni mahasla ambao hawanunui uoga, na nataka niwaambie hata kule Murang'a, hata kule Kiambu na Meru na Mount Kenya yote, tumeamua chama yetu ni UDA na rais wetu ni William Samoei Ruto. Mumeamua Maua? Mumeamua Maua? Jambo la pili, tunajua serikali wanajaribu kutishatisha viongozi, lakini nashukuru wananchi wa Mount Kenya Region kwa tumekataa kuuziwa uoga, na tumeambia serikali, mnaweza honga viongozi wetu, lakini sisi hamtuwezi. Sisi ni mahasla na tunachagua hasla mmoja wetu hapa. Ya mwisho kabisa, wananchi wa Kenya lazima waheshimiwe na kazi zao. Serikali wakome kudhulumu vijana wa bodaboda na wananchi wengine wako biashara ya chini. Wao wajumuishwe katika uchumi, kwa sababu pia wao wanajimudu kupitia bodaboda na biashara zao. Wacha nione kura ya hasla hapa Maua, kura ya hasla hapa Maua. Asanteni sana.
Haya, niko na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua kutoka kule Nyeri.
Andũ a Maua mũrĩega, tumekuja kutembelea nyinyi. Nasikia mzee ya Kusimia alikuwa hapa, nasikia alikuwa analala kwa mkutano, mlimuona? Alikuwa analala. Hiyo mzee anaweza kazi? Anaweza na huyo hasla? Anaweza na yeye? Wangapi wanasema hata Kusimia akija hapa mwezi badilika? Huyu gavana wetu Mithika Linturi mtapigia kura? Mtapigia kura? Tungetaka kumwomba Rais Uhuru Kenyatta, hao vijana wa bodaboda ni wafanyabiashara bwana wa kura. Tungetaka kumwomba rais, hata kama umetoa amri waangalishwe, ujue hao vijana ya bodaboda ni wafanyabiashara na walikupigia kura, waambie polisi wawachane na hao, watafute riziki, wasomeshe watoto wao. Nĩguo Maua, harambee! Harambee! Wangapi watasimama na William Samoei Ruto?
Asante.
Wangapi watasimama na Linturi? Wangapi watasimama na Seneta Kathuri? Asanteni sana.
Haya, niko na Mohamed Ali aka Jicho Pevu.
Harambee! Harambee! Watu wa Maua mko chonjo? Muko tayari? Hii mashindano ni ya watu wangapi? Wezi 10 na Wakenya milioni 47. Muko tayari? Tunataka tuwaambie wale viongozi ambao wanauoga, ambao wanaogopa kusimama na wananchi, hawa wananchi ndio wataamua tarehe 9 mwezi wa 8 ni nani atakuwa kiongozi wa hii nchi. Ya pili, tunataka kuwaambia serikali hii ya kijambazi, wachaneni na watu wa bodaboda. Watu wa bodaboda sio wezi. Kama kuna wawili ama watatu wamekosea, mupambane nao. Hapa watu wa Maua, nataka tuanze safari pamoja. Tarehe 9 tumchague William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Muko tayari? Wapi kura ya William Ruto? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Mweni kaere ya Kenya Kwanza, muko Kenya Kwanza ya William Ruto, Musalia Mudavadi, Mithika Linturi, Kathuri Murungi, Kenya Kwanza. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Niko na mambo mawili. Ya kwanza, tunataka tutoe onyo kwa ile Wizara ya Usalama ya Ndani. Tunataka tuwaambie ya kwamba hata kama kuna wale wanabodaboda wachache walifanya kitendo ya uhalifu, sio wanabodaboda wote wahalifu. We want to tell the Ministry of Interior not to criminalize the boda boda industry. Ya pili na ya mwisho, sisi tunataka kusema hivi, tulikuwa tumejaribu mimi na kina Linturi na wale wengine kushawishi mzee wetu Kiraitu Murungi asiende kwa kuzimia, akauziwa uoga, akaingia kwa kuzimia, na kwa sababu ameenda kuzimia, tumeamua sasa gavana wetu ni Franklin Mithika Linturi. Wacha nione kura ya Mithika Linturi. Vile vile tumeamua seneta wetu ni Kathuri Murungi. Wapi kura ya seneta? Na rais ni nani? William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Haya, niko na mbunge wa kutoka Kisii anaitwa Silvanus Osoro. Haya, watu wa Maua, harambee! Harambee! Wakati nilikuwa nakuja hapa, gavana wenu walinipigia simu akaniambia nyinyi wote ni watu ya Raila Odinga. Nyinyi ni watu ya mtu ya kitendawili. Munataka mtu wa Kenya Kwanza ama munataka mtu ya kuzimia? Kenya Kwanza ama kuzimia? Sisi kama jamii ya Mkisii tunapigia William Samoei Ruto. Hapa munapigia nani? Hapa mnapigia nani? Na gavana ni nani? Gavana ni nani? Gavana ni nani? Gavana ni nani? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya.
Basi tuko na mbunge hapa, Mheshimiwa Kabeabea. Just one minute, Kabeabea.
Watu wa Maua, harambee! Harambee tena. Basi sitaki kuongea sana, nataka kusema ya kwamba rafiki yangu anaitwa Junet Mohamed aliongea akasema Mungu apende Raila atakuwa rais. Si ni uongo? Bibi wa Raila akasema atafunga kanisa zote zile ndogo ndogo, shaitani ashindwe. Raila naye akasema Mungu anakonjoa. Sio ni madharau kwa Mungu? Ya mwisho kabisa, juzi saa ile Raila alikuwa hapa, sijui ilitendeka namna gani, accident zikajaa Meru. Ukienda huku lori imeanguka, imeua watu wanne. Pande hii accident, sio ni shetani? Ni wangapi wanasema shetani ashindwe?
Shindwe.
Shetani wa accident ashindwe. Na Ruto apate kura yote, nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe. Asante sana.
Haya, niko na Mheshimiwa Kiringo Kubai, mbunge wetu wa hapa Central Imenti. Igembe Central, sorry.
Harambee! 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 Mwene antu betu ba Maua, kuri antu barauga batu tutiona ngavana, ituramwonere, ituramwonere, na atetawa, ndiromwira tukare kundi, bugutiki turarire kundi, bukatugwata njara mwanka mwisho. Tariki 9 mweri wa 8, ngavana wetu nuu? Yambanieni na njara. A president we. Asante.
Hapa anaitwa Edith. Edith, panda hapo. Haraka haraka Edith, sema jina mambo yako.
Vijana oye! Vijana oye! Yangu ni tatu pekee.
Pana moja, moja, moja.
Ya kwanza, tunasimama na hustler. Sawa sawa. Msiogope deep state ati watawapea uoga, msiogope, tusimame na nani? Mambo ya pili, naomba kiti ya woman rep nikuwe nawakilisha hustler kwa vijana kwa sababu gavana na senator ni. Asante sana.
Asante sana. Tuko na mama mwingine hapo. Haraka haraka mama. Asante. Haya, tuko na mama mwingine hapo anaitwa Kailemia. Haraka haraka mama. Panda panda panda.
UDA! UDA! Iyo mbota wa mama safi togwa. Mwandingira kura. Mukaringira Mheshimiwa Ruto kura. Ngaba wendi no. No gavana.
Asante. Haya, tuko na MCA Bwana Kimathi. MCA wetu Bwana Kimathi. Apande kwanza, ngoja kwanza apande.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. UDA, sisi tumetembea safari moja na wewe na hatutatishwa na hatutapangwa na sisi hatupangwingi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na Eric. We Eric.
UDA! Harambee! Harambee! Mimi naitwa Eric na nasimama kiti ya MP hapa na UDA.
Asante sana Eric. Tuko na MCA mwingine, panda hapo haraka haraka.
Harambee! Harambee! UDA!
Endelea.
Naomba kiti ya MCA Maua 1.
Asante. Haya, tuko na MCA mwingine hapo.
UDA! Mimi naitwa Mzuri Matuta na naomba na kiti ya MCA hapa Maua.
Asante sana. Tuko na muungwana mwingine ambaye anaitwa nani? MCA.
Harambee! Harambee! Mbeta wa Eunice Gitonga, nderombe MCA Akacho 1.
Haya. Basi.
Maua! Maua! Maua!
Haya.
Munene Mithika, seneta na chama cha ANC.
Haya. Watu wa Maua tumekubaliana jameni. Mimi nawaletea salamu za mjumbe wenu anaitwa John Paul Mwirigi. Yeye tumemtuma kule Marekani, na huyo John Paul Mwirigi ametuma salamu zake. Mnapokea salamu za John Paul? Hebu nione salamu za John Paul Mwirigi hapo. Na huyu muungwana anaitwa nani?
Wananchi, Bwana asifiwe. UDA! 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 Tafadhali wananchi wangu wa Maua, Bwana asifiwe. Na waomba kama wananchi watukufu, siku ya leo tumekubaliana ya kwamba kura zetu zote tutaangusha kwa UDA. Rais wetu ni Ruto, gavana wetu ni Mithika Linturi. Tafadhali nawaomba, asante sana, Mungu awabariki. Kura ya MCA Maua Ward inaangushia. Thank you very much. Mungu awabariki.
Wangwana wa hapa Maua tumekubaliana jameni? Tumekubaliana.